Blessing to see many new faces.
Ni baraka kuona nyuso nyingi mpya.
God bless you. God bless you. God bless you. Amen. Please, can you take a seat?
Tafadhali unaweza kuketi.
Isaiah 10,
Isaya sura ya 10 ule mstari wa 27.
verse 27. Amen. I'll read.
Atasoma
And it shall come to pass in that day that his burden shall be taken away from off thy shoulder, and his yoke from off thy neck, and the yoke shall be destroyed because of anointing.
Isaya ile sura ya 10 mstari wa 27. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
The yoke shall be destroyed because of anointing.
Ile nira itaharibiwa kwa sababu ya upako.
The title of today's message is The Yoke-Destroying Anointing.
Na ujumbe wetu wa leo ni upako unaovunja nira.
The Yoke-Destroying Anointing.
Ni ujumbe wetu wa leo ni upako unaovunja au kuharibu nira.
The book we read, the book of Isaiah, is among the first writing of prophets in the Bible.
Na kitabu tulichotoka kusoma, kitabu cha Isaya, ni mojawapo ya vitabu vya mwanzoni kuandikwa na manabii.
And Isaiah is considered to be the greatest apostle who wrote this book.
Lakini pia Isaya ambaye aliandika kitabu hiki anahesabiwa kuwa alikuwa ni mtume mkuu, nabii mkuu,
Prophet. Yes. He was the one who wrote this book of Isaiah.
na yeye ndiye aliandika hichi kitabu cha Isaya.
And he wrote this book to the people of Judah, to the people of Israel, and to the neighboring nations.
Na aliandika kitabu hiki kwa watu wa Yuda, watu wa Israeli, lakini pia kwa maeneo ya jirani.
Yeah, and he wrote this book to call these people back to salvation.
Na aliandika kitabu hiki ili kuwarudisha au kuwaita watu kurudi kwenye wokovu,
That people will return from their lives of sin and come back to God.
kwamba watu watoke kwenye maisha yao ya dhambi na kurudi kwa Mungu.
If you read the book of Isaiah, you see there are a lot of warnings on the punishment and judgment of God.
Na ukisoma hichi kitabu cha Isaya unaona mara nyingi kuna maonyo juu ya adhabu kutoka kwa Mungu.
And Isaiah wrote this book in the time when these nations were in exile, in slavery, in captivity.
Na Isaya aliandika kitabu hiki wakati watu wengi wakiwa kwenye nchi za utumwa, wakiwa mateka,
Yeah, these people of Israel.
hawa watu wa Israeli.
And this story started back to the time of King Solomon, how they went into captivity. I'll speak about it briefly.
Na habari hii inarudi nyuma kabisa, jinsi kipindi cha Mfalme Sulemani, jinsi walivyoingia katika utumwa, na nitalizungumzia hilo kidogo.
King Solomon,
Mfalme Sulemani
he started with God,
alianza na Mungu,
but later he turned to other gods,
lakini baadaye akaigeukia miungu mingine
and God was angry with him.
na Mungu alikasirishwa naye,
And he told him, and he told a certain prophet that I'll raise another king in Israel.
na akamwambia yeye Sulemani pamoja na nabii mwingine kwamba nitainua mfalme mwingine wa Israeli.
Then he raised Jeroboam.
Kisha akamuinua Yeroboamu sasa kuwa mfalme.
And after the death of King Solomon,
Na baada ya kufa kwa mfalme Sulemani,
his son Rehoboam took over.
mwanaye Rehoboamu akachukua mamlaka,
Then, because of his childish decision,
na kwa sababu ya maamuzi yake ya kitoto,
that's when the king of Israel divided into two, the Judah and Israel.
na hapo ndipo sasa kutokana na hayo maamuzi yake Israeli ikagawanyika kwenda Yuda na Israeli na Yerusalemu.
Israel, there are 10 tribes,
Israeli ilikuwa na makabila 10,
And Judah two tribes, one is small, and that's why the term was only one Judah.
Na Yuda ikawa na makabila mawili na kabila moja ni dogo, na ndio maana ikaitwa Yuda.
It's considered as one.
Ilikuwa inahesabika kama ni kabila moja.
So Jeroboam became the king of Israel.
Kwa hiyo Yeroboamu akawa mfalme wa Israeli,
But the temple was in Judah.
lakini hekalu lilikuwa kule Yuda.
So the people of Israel, time to time, they should go to the temple in Judah to worship their true God.
Na watu wa Israeli mara kwa mara walitakiwa kwenda kule Yuda ambako liko hekalu ili kumwabudu Mungu wao.
So King Jeroboam,
Kwa hiyo mfalme Yeroboamu,
because of his selfish reason, because of the status and position,
na kwa sababu ya sababu zake za kibinafsi na kuangalia uongozi,
ya nafasi, anagombea nafasi.
kuangalia au kulinda nafasi yake,
Yes, to protect his position and his status,
ili kulinda hadhi yake na nafasi yake ya uongozi,
he thought to himself
akajiwazia yeye mwenyewe,
that if these people, they continue going to Judah to worship their God,
akawaza kwamba hawa watu wakiendelea kwenda Yuda kwa ajili ya kumwabudu Mungu,
the king there will turn their hearts and they will not return here. So the king will be their leader. Then I'll lose the position, I'll lose the status.
akawaza kwamba wakiendelea kwenda kule, mfalme wa kule Yuda ataigeuza mioyo yao na kisha atakuwa amejinyang'anya watu na mimi nitakuwa sio mfalme tena.
This happened many times even in today's world.
Na haya mambo yanatokea sana hata katika ulimwengu wa leo.
So because of that,
Kwa sababu hiyo
he made an idol,
akatengeneza sanamu,
something looked like God.
kitu ambacho kinafanania Mungu,
And they used all the activities of they used to do in worshiping the true God to worship that idol.
na wakawa wanatumia taratibu zile zile zilizotumika kumwabudu Mungu wa kweli kule Yuda kuabudu hii sanamu,
So that the people of Judah, the people of Israel, they will think that they are worshiping God. They will be comfortable.
ili hao watu wa Israeli wajisikie kana kwamba wanamwabudu Mungu yule ambaye ni Mungu wa kweli, waridhike.
Praise the Lord. And that was the beginning.
Na huo ndio ulikuwa mwanzo.
Say beginning.
Sema mwanzo.
The beginning of our people of Israel to forsake God.
Na huo ndio ukawa mwanzo wa watu wa Israeli kumwacha Mungu.
Because if you remember,
Kwa sababu kama unakumbuka,
when the Israelites were about to enter the Canaan land, the promised land,
wakati wana wa Israeli wanakaribia kuingia Kanaani, nchi ya ahadi,
yeah, there were many do's and don'ts that were given by Moses. Do you remember? Do you have Bible readers here? Hallelujah, hallelujah, praise the Lord.
kuna wasomaji wa Biblia hapa?
Can I see the Bible readers? Amen, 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 amen.
Naomba nione wanaosoma Biblia.
You are all Bible readers. Hallelujah.
Ninyi wote ni wasoma Biblia.
So God gave them do's and don'ts that you are about to enter a Canaan land, a promised land.
Kwa hiyo Musa aliwapa sheria za vitu gani wafanye na vitu gani wasifanye.
Yes. So if they did not do, they did not forsake God and worship other gods, they will be blessed.
Na katika vile vitu ambavyo walipaswa kufanya, kama wangevifanya na wasimwache Mungu, basi wangebarikiwa.
So God gave them many promises.
Kwa Mungu aliwapa ahadi nyingi sana.
If you read the book of Deuteronomy, so he made people to forsake God.
Waliwafanya watu wamwache Mungu.
So these people, they forsake, because of that, they lost the blessing and promises that God promised their forefathers.
Na kwa sababu hiyo watu hao wakawa wamekosa zile baraka ambazo waliahidiwa tangu enzi za mababu zao.
So these people, they become faithless and immorality, and they worship idols.
Kwa hiyo watu hawa wakawa wasio na imani, wenye matendo machafu na hawamwabudu Mungu wa kweli.
Because of that, tell your neighbor, because of that.
Kwa sababu hiyo, mwambie jirani yako, kwa sababu
Make sure she or he is listening because of that.
Hakikisha anakusikiliza.
God used the nation of Assyria
Kwa sababu hiyo Mungu akatumia taifa la Ashuru
to punish Israel.
kuwapa adhabu Israeli.
And so he allowed the nation of Israel to take the nation of Assyria to take Israel into captivity.
Kwa hiyo akaruhusu ile taifa la Ashuru kuwachukua hawa Israeli kama mateka.
If you read Isaiah 10 verses 5 to 19, we are not going to read Isaiah 10 verses 5 to 19.
Ukisoma ile Isaya sura ya 10 mstari wa 5 mpaka 19 tutasoma.
You will see God used Isaiah, no, God used Assyria as a rod of his anger.
Unaona pale Mungu anatumia taifa la Ashuru kama fimbo ya hasira yake
Yes, to punish Israelites.
ili kuadhibu Israeli.
Amen.
Amen.
So it means he used their enemies
Kwa hiyo ina maana alitumia adui zao kuadhibu.
to punish them. And Assyrian, they oppressed the Israelites.
Na hawa taifa la Ashuru waliwanyanyasa kweli kweli,
They were merciless.
hawakuwa na huruma kabisa.
They put the yoke in their neck.
Waliweka nira zao kwenye shingo zao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And now in the verse that we have read,
Na sasa katika ule mstari ambao tumetoka kusoma,
now God is speaking now through Prophet Isaiah. He's speaking now to the remnant of Israel
Mungu sasa anazungumza na wale mabaki au masalia ya wana wa Israeli kupitia nabii Isaya
that the yoke will be destroyed.
kwamba ile nira itaharibiwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That the oppression of their enemy, of the Assyrian, will be destroyed.
Kwamba yale manyanyaso, ule unyonyaji kutoka kwa watesi wao utaharibiwa, utafikia mwisho.
God promised them that he's going to take away that burden, because it was a burden.
Na Mungu anawaahidi kwamba atauchukua, atauondoa huo mzigo kwao.
He's going to take burden away from their shoulder
Atauondoa mzigo huo begani mwao
and destroy the yoke by anointing.
na kuharibu hiyo nira kwa upako.
Anointing.
Upako.
Can you please say anointing?
Sema upako.
Anointing.
Upako.
Yesterday I was singing this song, Anointing, follow me. Anointing, follow me. Anointing of the Holy Ghost, follow me. Anointing, fall on me. Amen.
Amen.
What is anointing?
Upako ni nini?
Back to the Old Testament,
Tukirudi katika ile Agano la Kale,
the ceremonial anointing was a physical act,
kutiwa mafuta au upako wa kimwili ilikuwa ni kitendo cha kimwili,
which was involved in smearing and rubbing and pouring of oil, spice oil, over a person or an object.
ilikuwa ni kitendo cha kumwagia na kumpaka mafuta mtu ambayo yameungwa au tuseme yenye viungo,
Yeah, but it was sacred oil.
lakini ilikuwa ni mafuta matakatifu.
But it is an outward symbol.
Lakini ilikuwa ni ishara ya nje
Yeah, that this person or this object, it is he has set apart
kwamba hichi kitu au huyu mtu ametengwa
for a specific purpose.
kwa ajili ya kusudi fulani.
So it means maybe we have just bought maybe this speaker.
Kwa hiyo kwa mfano labda tumetoka kununua hii spika,
So the anointing, they will pour the anointing oil here
kwa hiyo wanamwagia yale mafuta ya upako hapo juu ya hiyo spika,
for the purpose that this speaker is separated, is set apart for worshiping the Lord only.
kwamba hii spika imetengwa maalum kwa ajili ya kumwabudu Mungu tu.
This word anointing, it comes from the Hebrew word mashach.
Neno hili la upako limetokana na neno la Kiyahudi mashach,
Mashach? Which means to anoint or to smear.
ambayo maana yake ni kupaka mafuta au kupaka.
Yeah, and the oil was used religiously.
Na mafuta haya yalitumika kwa sababu za kiroho au kiimani, taratibu za kidini.
Taratibu za kidini. Hallelujah. Yes. Spiritually, because that was ceremonial due to Hebrew tradition.
Kiroho,
Hallelujah.
kwa sababu hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya taratibu za kidini.
Spiritually now,
Kiroho sasa,
open Acts 10 verse 38.
fungua ile Matendo ya Mitume
10 verse 38. Acts 10 verse 38.
sura ya 10 mstari wa 38.
I'll read.
Tasoma
How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went around doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him.
Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa 38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Amen. So spiritually now, anointing is the power of Holy Spirit.
Kwa hiyo kiroho sasa, upako ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
The power of the Holy Spirit.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
And what is the yoke?
Na je, nira ni nini?
The yoke is a wooden piece,
Nira ni
cross piece, a wooden cross piece.
kipande cha mbao ambacho kina sehemu mbili. Kina sehemu mbili
Yes, it's used to fasten the necks of animal.
ambacho kinatumika kuunganisha shingo za wanyama,
Yeah, and is attached to a plow. Do you know the plow?
ambayo sasa inafungwa kwenda kwenye ile plau ya kulimia
Plow or a cart.
au toroli.
Very right. That's why we are interpreter. Amen. Hallelujah. So this yoke
Kwa hiyo hii nira sasa
in the neck of this animal,
shingoni mwa hawa wanyama,
animal A, animal B,
mnyama A na mnyama B,
it helps them to share the burden of that plow.
inawasaidia kuweza kugawanya uzito au kazi ya ile toroli au plau ambayo iko nyuma yao,
And they pull the plow together.
na wanalivuta sasa ile plau pamoja.
Amen.
Amen.
And in the Old Testament times,
Na zile nyakati za Agano la Kale
this is what they were doing to their farming activities by using plow. So that's why when you see Jesus speaking about yokes, it was easily understood by them because they are used in their day-to-day activities.
Na enzi zile, hawa wanyama pamoja na hizi plau ndio zilikuwa zinatumika kwa ajili ya shughuli za kilimo. Ndio maana tunaona Bwana Yesu anatumia mfano huu kwa sababu ulikuwa ni mfano ambao ni rahisi kuelewa watu wa nyakati zile.
So in Isaiah 10:27 that we read,
Kwa hiyo kupitia ile Isaya sura ya 10 mstari wa 27 tuliyosoma,
we see God promising Israel and people of Judah that he deliver them from the yoke of Assyrian,
kwa hiyo tunaona Mungu akiwaahidi wana wa Israeli kwamba atawaondoa kwenye ile nira ambayo ni ya watu au taifa la Ashuru,
that he took their yoke off the yoke of their neck,
kwamba atatoa ile nira kutoka kwenye shingo zao
and it will be destroyed.
na hiyo nira itaharibiwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Maybe there is a yoke in your life this morning.
Pengine kuna nira kwenye maisha yako asubuhi ya leo inakwenda kuharibiwa.
It is going to be destroyed. God promised And the yoke is going to be destroyed by anointing.
Mungu aliahidi na nira hiyo inaenda kuharibiwa kwa upako.
What is going to destroy that yoke is not a great army.
Kitakachokwenda kuharibu hiyo nira sio jeshi kubwa.
It is not an intercontinental ballistic missile. Praise the Lord.
Amen.
Mabomu makubwa makubwa hayo yanayotumika kwenye mavita makubwa, intercontinental ballistic missile. Please ask Pastor Henry about it. Amen.
Amen. Amen.
Hallelujah. And it is not the presence of a competent commando,
Amen. Na sio uwepo wa mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye mambo ya jeshi,
but it is anointing that is going to destroy that yoke.
lakini ni upako ndio utakaoharibu hiyo nira.
Yeah. Shout to the Lord.
Pigie Bwana kelele.
It is anointing.
Ni upako.
Tell your neighbor it is anointing.
Mwambie jirani yako upako.
Whatever you are going through, anointing.
Chochote unachopitia upako.
Anointing will destroy the yoke.
Upako. Upako ndio utaharibu hiyo nira.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can you please open Luke 4:18? We are going to read 18 and verse 28.
Tafadhali fungua Luka sura ya 4 mstari wa 18 na wa 28 na 21.
Na 21. I will read. Are you there?
Nitasoma. Tumefika hapo?
The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim liberty to the captive and recovering of the sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed. And he began to say to them, today this scripture has been fulfilled in your hearing.
Luka ile sura ya 4 mstari wa 18 na ule wa 21. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
In this verse, you see how anointing
Katika mstari huu unaona namna ambavyo upako
empowered Jesus
ulimwezesha Bwana Yesu
to proclaim the good news.
kuisema au kuitangaza habari njema.
Anointing.
Upako.
Anointing empowered Jesus to set the liberty to the captives.
Upako ulimwezesha Bwana Yesu kuwaweka huru waliotekwa,
The recovering of the sight for the blind,
kuwapa macho au kuwapa uwezo wa kuona tena wale ambao walikuwa ni vipofu,
and to set at liberty those who were oppressed.
na kuwaweka huru wale waliosetwa.
It is by anointing.
Ni kwa upako.
When Jesus was here in the world,
Wakati Bwana Yesu akiwa hapa ulimwenguni
he did many miracles
alifanya miujiza mingi sana
due to anointing.
kwa sababu ya upako.
We have agreed that anointing is the power of the Holy Spirit, is the power of God on you. Amen?
Tumekubaliana kwamba upako ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni nguvu ya Mungu juu yako.
So many great miracles that Jesus did,
Kwa hiyo miujiza mingi ambayo Bwana Yesu alifanya
it is because of anointing.
ni kwa sababu ya upako.
And in John 14, verse 12, John 14:12,
Na ile Yohana sura ya 14 mstari wa 12,
Jesus gave a promise to believers.
Bwana Yesu anatoa ahadi kwa waamini
And he's saying, truly, truly, I say to you, whoever believes in me, whoever believes in me will also do the works that I do, and greater works than this will he do, because I'm going to the Father.
na anasema, Luka Yohana sura ya 14 mstari wa 12, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
Because Jesus was anointed, he did great miracles, right?
Kwa sababu Bwana Yesu alikuwa ana upako juu yake, alifanya miujiza mingi, si ndio?
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So because of that,
Kwa sababu hiyo
And he is saying, Jesus, not me.
Na yeye mwenyewe Yesu anasema sio mimi.
You also as a believer,
Wewe pia kama mwamini unao upako.
you are anointed. And because of that anointing, you are going to do what he did and greater works than those.
Kwa sababu ya upako huo utakwenda kufanya vile ambavyo alifanya na kazi nyingine kubwa zaidi utazifanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So arise and take charge.
Kwa hiyo inuka na uchukue nafasi yako.
With anointing, you are going to do great and mighty things.
Kwa upako utafanya vitu vikubwa na vikuu sana.
Through the anointing, the yoke of stagnation,
Kupitia upako, nira ya kukwama,
the yoke of delay, the yoke of addiction, failure, sickness, debts, financial crisis and struggles, it will be destroyed in the mighty name of Jesus.
nira ya kuchelewa, nira ya uraibu, kushindwa, maradhi, madeni, matatizo ya kiuchumi na changamoto inakwenda kuharibiwa kwa jina la Yesu.
Do you remember that crippled man
Mnamkumbuka yule mtu ambaye alikuwa ni kiwete
who was begging at the temple of the gate of the Beautiful?
aliyekuwa akiombaomba katika hekalu kwenye ule mlango mzuri?
When Peter and John,
Wakati Petro na Yohana
they met him there,
walipokutana naye pale,
he thought, here come another people, they are going to give me some money. So he was begging.
moyoni mwake aliwaza, wanakuja watu wengine ambao watakuja kunipa pesa. Kwa hiyo akawa anaomba.
And as we know, our lovely brother Peter,
Na kama unavyomjua ndugu yetu mzuri Petro,
he looked straight at him.
akamtazama moja kwa moja machoni.
That is in Acts 3,
Hiyo iko katika ile Matendo ya Mitume sura ya 3
verses 3 through 9 through 8.
mstari ule wa 3 mpaka wa 8.
Peter looked at him and he told him, look at us.
Petro akamtazama na akamwambia, tutazame sisi, tutazame sisi.
Look at us. Then the man gave him attention, gave them attention,
Na yule mtu akawatazama sasa,
expecting to get something.
akitarajia kupata kitu kutoka kwao.
Then Peter told him, silver and gold
Kisha Petro akamwambia, dhahabu na fedha sisi hatuna,
I do not have, but what I have, I give you.
lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama utembee.
Anointing.
Upako, upako.
Anointing. And the man
Na yule mtu mara moja, sema mara moja, pale pale
instantly, sema instantly, instantly, the man's feet and ankles
akaanza kusikia vifundo vyake
became strong.
na vikawa na nguvu,
And he jumped
na akaruka
and began to walk.
na akaanza kutembea.
The power of anointing.
Nguvu ya upako, nguvu ya upako.
The power of anointing. The doctors, maybe they have said, it is impossible.
Pengine madaktari wamesema hili haliwezekani.
Your family has said it is impossible.
Mama yako amesema hili haliwezekani.
But anointing, it makes the impossible to become possible.
Lakini upako hufanya yasiyowezekana yawezekane.
Anointing.
Upako
When it falls on you,
ukikuangukia upako huo,
it doesn't matter how long you have waited.
haijalishi umesubiri muda gani,
It doesn't matter how long you have waited.
haijalishi umesubiri kwa muda gani,
How long you have prayed.
au umeomba kwa muda gani, au umefunga kwa muda gani, kwa upako
How long you have fasted. With anointing, the yoke will submit and be destroyed and break in the mighty name of Jesus.
ile nira itatii na kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo.
The yoke-destroying anointing.
Upako unaovunja nira.
It is restore everything you have lost.
Upako unarejesha kila kitu ulichokipoteza.
It restores everything you have lost.
Upako unarejesha kila kitu ulichokipoteza.
What have you lost?
Umepoteza nini?
Job, right people, maybe it's opportunity, maybe you have lost a relationship,
Kazi, watu sahihi, pengine ni fursa, pengine umepoteza mahusiano,
a house, money,
pengine ni pesa,
your gifts, your talents, connections.
vipawa na vipaji vyako.
The children of Israel,
Watoto wa Israeli
The Israelites, I mean,
au tukisema taifa la Israeli,
they have lost their relationship with God and the blessing promised by God.
wao walipoteza uhusiano wao na Mungu na zile ahadi au baraka walizoahidiwa na Mungu.
But when anointing, God promised them,
Lakini Mungu alipoahidi ule upako,
He said that anointing, when it will come on them,
kwamba ule upako ukija juu yao
it is going to destroy that yoke,
utaenda kuharibu ile nira
and everything they lost,
na kila walichokipoteza itarejeshwa.
it will be restored. And if you read Psalm 35,
Lakini pia ukisoma Zaburi ile sura ya 35 mstari ule wa kwanza mpaka wa 10,
verses 1 to 10, you see it says the desert will and the parched land will be glad.
lakini inasema kwamba ardhi ambayo ni kavu itapata maji
Yes, and the wilderness will rejoice and blossom.
na nyika zitazaa au zitapata mimea.
So it is a restoration.
Kwa hiyo ni urejesho.
Amen.
Amen.
And here in verse, let me see, in verse 10,
Na katika mstari wa 10
you see there, it's saying they will enter Zion with singing.
anasema wataingia Sayuni kwa nyimbo,
The sorrow and singing will flee away.
ile huzuni itakimbia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So there is a restoration where there is anointing.
Kwa hiyo kuna urejesho mahali palipo na upako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Restoration.
Mrejesho au urejesho.
Second,
Kitu cha pili,
anointing enables you to walk out your call.
upako unakuwezesha kutembea katika wito wako.
Yes, it enables you to do your assignment here on earth.
Upako unakuwezesha kuweza kutimiza kazi au wajibu wako hapa duniani.
Yes, in Isaiah 61 verse 1,
Katika ile Isaya sura ya 61,
or Luke, we read Luke 4, it's the same verses. It is saying, the Spirit of the Lord is upon me. Oh, sorry. Okay. The Spirit of the Sovereign Lord is on me, because the Lord has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim freedom for captive, and release from darkness for the prisoner. That is Isaiah 61 verse 1.
Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza,
The Spirit of the Lord is upon me.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Amen.
Amen.
So it is anointing
Kwa hiyo ni upako
that help people
ambao unawezesha watu
to do their purpose on earth.
kuweza kutimiza kusudi lao hapa duniani.
So when anointing fell on you,
Upako unapokufuata au unapoanguka juu yako,
it will help you to do your assignment.
utakuwezesha kuweza kutimiza au kufanya kazi yako, kama ni mwimbaji, kama ni mpishi,
Whether you are a singer, you are a cook, you are a makeup artist.
unafanyia watu mapambo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Anointing will help you to do your assignment.
Upako utakuwezesha kuweza kufanya wajibu wako au kazi yako.
Take example of people in the Bible.
Tutachukulia mifano ya watu katika Biblia.
You see how anointing helped Moses,
Tunaona namna ambavyo upako ulimsaidia Musa,
Elisha, David, Nehemiah, and many more.
Mfalme Daudi, Nehemia na wengine wengi.
Disciples of Jesus,
Wanafunzi wa Bwana Yesu
they were able to do the assignment
waliweza kufanya kazi yao
of going around the world,
ya kwenda ulimwenguni
making all nations to be disciples of Jesus
kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu
because of anointing.
kwa sababu ya upako.
And Jesus told them in Acts 1,
Na Bwana Yesu aliwaambia katika ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza,
do not leave Jerusalem
msiondoke Yerusalemu
until you are filled, until you receive the gift from my Father, the gift of the Holy Spirit.
mpaka mtakapopokea kipawa kutoka kwa Babangu, yaani Roho Mtakatifu.
Because he knew
Kwa sababu
it is only anointing that will help them to do their assignment.
alijua ni upako pekee ndio utakaowezesha kuweza kufanya kazi ile.
What is your assignment?
Je, kazi yako ni nini?
What is your assignment? Please, can you ask your neighbor, do you know your assignment?
Tafadhali muulize jirani yako, unajua kazi yako?
Ask him, do you know your assignment?
Unajua wito wako? Muulize.
Okay. Your assignment needs anointing.
Kusudi lako linahitaji, au wito wako unahitaji upako.
It is anointing that unlocks potentials.
Ni upako ambao unafungua uwezo ulio ndani yako.
It is not motivational speaking books.
Sio vitabu vya kukutia hamasa,
It is not a motivational speaking seminars.
wala sio semina za uhamasishaji,
But it is anointing that unlocks people's potentials.
lakini ni upako ambao unafungua uwezo ambao hujatumika ndani ya watu.
You remember Joseph?
Namkumbuka Yusufu
He was in a cell,
alikuwa ndani ya gereza,
but the anointing
lakini
enables him to interpret the dream.
ndio uliomwezesha kuitafsiri ile ndoto.
Anointing will enable you to do greater and mighty things.
Upako utakuwezesha kufanya vitu vikubwa na vikuu sana.
Anointing will help you to solve the problem of this world.
Upako utakuwezesha kutafuta suluhu ya matatizo ya dunia ya leo.
Through anointing, Daniel also was enabled to interpret the King Nebuchadnezzar's dream.
Kupitia upako, Danieli aliwezeshwa kutoa tafsiri ya ndoto ya mfalme Nebukadreza.
Magicians have tried and tried and tried,
Wachawi walijaribu na kujaribu wakashindwa, lakini kwa upako, mwambie jirani yako upako, upako
but with anointing. Tell your neighbor, anointing. Anointing. It helped Daniel to interpret that dream.
ulimwezesha Danieli kuweza kuitafsiri ile ndoto.
It is anointing that helped King David, the little boy David, to defeat Goliath.
Ni upako ndio uliomwezesha Daudi akiwa kijana mdogo kuweza kumshinda Goliati.
Anointing will enable you to defeat your enemies.
Upako utakuwezesha kuwashinda adui zako.
Anointing, it promoted Daniel
Upako ulimpandisha cheo Danieli katika nchi ya ugeni.
in a foreign land. In a foreign land.
Katika nchi ya ugeni
It means there is no any memo.
inamaanisha hakuna taarifa yoyote.
For those who are working, they will understand what I'm speaking about.
Wanaofanya kazi wa maofisini wataelewa ninachokisema.
Because other people, they are promoted because there is a memo from a certain uncle who is a big in a certain office. So he sent a memo, please, that is my sister or my brother, please promote him to this position.
Wengine wanapandishwa vyeo kwa sababu kuna mtu fulani mahali mwenye cheo anapitisha kikaratasi kwamba naomba umpandishe cheo huyu, ni ndugu yangu kwa namna moja au nyingine.
Daniel was in a foreign land.
Danieli alikuwa katika nchi ya ugeni,
No rich uncle, no rich aunt.
hakuna mjomba wala shangazi tajiri.
Hallelujah.
Haleluya!
But with anointing, he was promoted to become the prime minister of Babylon.
Lakini kwa upako alipandishwa cheo kuwa waziri mkuu wa Babeli.
So don't say that I don't have parents.
Kwa hiyo usiseme jamani, sina wazazi.
Don't say I don't have a sponsor.
Usiseme sina mdhamini.
Don't say I don't have When you carry God, everything. Thank you. There are good singers here. When you carry God, you carry everything. Don't live in isolated, somebody who is in isolation.
Usiishi kama mtu ambaye ametengwa.
When you carry God, when you carry anointing, you carry everything.
Ukimbeba Mungu, ukimbeba upako, unabeba kila kitu.
You don't know even what you are going to eat this afternoon.
Hujui hata utakula nini mchana wa leo.
The anointing.
Upako.
The anointing will open the door that the eyes has not seen.
Upako utafungua mlango ambao macho yako hayajaona.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
Third thing, cha tatu.
Kitu cha sita, cha tatu, sorry.
Anointing will enable you to do supernatural things.
Upako utakuwezesha kufanya mambo yasiyowezekana kibinadamu.
Sema supernatural.
Supernatural.
I love that what? A session of Sid Roth, right? It is supernatural. That's the name of the session, a session, a TV show. Yeah, you don't know it, right? You have to find it. Hallelujah. Yeah. With anointing,
Ukiwa na upako,
the First Corinthians 2:9,
ile Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9
it will be evident in your life.
itakuwa halisi ndani ya maisha yako, kwa sababu inasema
Because it says, eye has not seen,
macho hayajaona,
ear has not heard,
masikio hayajasikia,
your heart cannot conceive
mambo ambayo moyo wako bado hauwezi kuyabeba,
the thing that God has prepared for them who love him. Hey, I expected somebody to shout and to jump and to dance and to...
mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wanaompenda. Nitarajia mtu ataruka.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
What is troubling you?
Nini kinakusumbua?
God has given you ability.
Mungu amekupa uwezo kupitia upako.
Through anointing, you are going to do supernatural things.
Unaenda kufanya vitu vilivyo nje ya uwezo wa kibinadamu.
Supernatural things. Apostles, they were ordinary people.
Wale mitume walikuwa ni watu wa kawaida kama mimi na wewe, lakini wakiwa wamebeba upako.
Like me and you, but with anointing. Peter stood
Petro akasimama
in the first international convention.
katikati ya kusanyiko la kimataifa,
Yeah, because there are people from many nations.
kwa sababu kulikuwa kuna watu kutoka mataifa mbalimbali.
And he stood there and he proclaimed the good news of Jesus.
Alisimama pale akatangaza habari njema za Bwana Yesu,
And they prayed in the Spirit
na wakaomba katika roho
until the mockers are saying,
mpaka watu wakaanza kusema
they are drunk this hour.
wamelewa saa hii.
Peter said, listen, you people, this is what was prophesied by Prophet Joel,
Petro akasema, sikilizeni nyinyi watu, hiki ndicho huu ni unabii uliotolewa na nabii Yoeli
that your sons and daughters will see dreams and will be filled with the Holy Spirit.
kwamba wana na mabinti watajaa Roho Mtakatifu.
Peter speak boldly
Akasema ile, Petro akazungumza kwa ujasiri
because of anointing.
kwa sababu ya upako.
Maybe you are saying, I don't have confidence.
Wengine wanasema jamani, mimi sina ujasiri,
Yeah, I cannot even express myself.
siwezi hata kujielezea.
When I'm called into interview,
Nikiitwa kwenye usaili
everything shut down.
kila kitu kinapotea.
You need anointing.
Unahitaji upako, unahitaji upako.
We need anointing. Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
The anointing transformed these people to become apostles
Upako uliobadilisha watu hawa kuwa mitume
who went around the world and spread the good news of gospel.
ambao walikwenda ulimwenguni na kutangaza habari njema za wokovu, za Injili.
This year, in this church, in the year,
Mwaka huu katika kanisa hili, Walking in the Spirit,
this is a year of walking in the Spirit.
huu ni mwaka wa kutembea katika Roho.
We expect to see
Tunatarajia kuona
supernatural things.
mambo yasiyo ya kawaida,
Supernatural things
mambo yasiyo ya kawaida
to the church and to every member of this church.
kwa kanisa na kwa kila mshirika wa kanisa hili.
And we have started seeing
Na tumeanza
things that you don't qualify.
kuona vitu ambavyo haustahili,
Yes, you don't qualify to get them.
ni vitu ambavyo hauna vigezo kuvipata, lakini kupitia upako
But through anointing, God will enable you.
Mungu atakuwezesha.
Amen.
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 People around you, they will ask, Eze, what is happening in your life?
Watu wanaokuzunguka watauliza, kwani Eze, nini kinatokea kwenye maisha yako?
What is going on?
Nini kinaendelea?
What is happening?
Nini kinatokea?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Anointing.
Upako.
4.
Kitu cha nne,
Anointing bring physical healing.
upako unaleta uponyaji kimwili.
Physical healing.
Uponyaji wa kimwili.
If you remember the woman with the issue of blood,
Kama unamkumbuka yule mwanamke aliyetokwa na damu,
she was not healed because she went to India
hakuponywa kwa sababu alienda nchini India
or in the best hospital in the world.
au kwenye hospitali bora kuliko yote duniani.
That woman,
Yule mwanamke
for 12 years, she was in a serious predicament.
kwa miaka 12 alikuwa kwenye tatizo kubwa sana.
What she did, she just touched the hem of Jesus.
Alichokifanya, aligusa pindo la Bwana Yesu, upako.
Anointing. When the anointing flowed over her body,
Na ule upako ulipoenda kwenye mwili wake,
the predicament stopped.
na ile hali ikaachia pale pale, ile aibu ikaachia pale pale.
The shame stopped. Maybe you are going through a certain shame this morning.
Pengine unapitia aibu fulani asubuhi ya leo.
Anointing.
Upako, upako.
Anointing. Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
Maybe you are healing, you are sick.
Pengine unaumwa,
Some people, they have cancer
kuna watu wengine wana kansa
and all other threatening diseases.
na magonjwa mengine yote yanayotisha.
Anointing.
Upako, upako
Anointing. It destroys the yoke of sickness.
inaharibu nira ya maradhi,
It destroys the yoke of poverty.
inaharibu nira ya umaskini.
Anointing.
Upako,
Say anointing.
sema upako.
Now, how can you receive this anointing?
Sasa unapokeaje upako huu?
Pray the Lord.
Kwanza,
By walking in holiness.
kwa kutembea katika utakatifu,
Tell your neighbor, by walking in holiness.
kwa kutembea katika utakatifu.
Israelites, they suffered, they were oppressed by Assyrians
Wana wa Israeli waliteseka, walinyanyaswa na Ashuru
because they sinned against God.
kwa sababu walitenda dhambi mbele za Mungu,
They forsake the God of their forefathers.
wakamwacha Mungu wa mababu zao.
So wakawashughulikia vizuri sana wale.
And so they oppressed them properly.
When our hearts
Mioyo yetu
will turn back to God,
itakapomrejea Mungu,
to be serious with God,
itakapokuamua kuwa serious na Mungu,
there are yokes that will break, they will be destroyed by anointing.
kuna nira zitaharibiwa, zitavunjwa kwa upako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. We know God
Unajua Mungu ni mtakatifu.
is holy. Say, God is holy.
Sema Mungu ni mtakatifu.
So if we want to attract him to our life,
Kwa hiyo kama tunataka kumvuta kwenye maisha yetu, lazima tuwe watakatifu.
we should be holy. We should be holy.
Lazima tuwe watakatifu.
There's no shortcut.
Hakuna njia fupi.
No shortcut.
Hakuna njia fupi.
Holy.
Utakatifu.
Holiness.
Utakatifu.
Psalm 45 verse 7.
Zaburi sura ya 45 mstari wa 7 inasema,
It says, you have loved righteousness.
You have loved righteousness and hate wickedness. Therefore, God your God has anointed you with oil of joy because of your fellows.
Zaburi ile sura 45 mstari wa 7, umeipenda haki, umeichukia dhuluma, kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako.
Amen. So it's anointing.
Kwa hiyo ni upako.
It is holiness that attracts anointing.
Kwa hiyo ni utakatifu ndio ambayo huvutia ule upako.
Daniel, if you read Daniel 1 verses 8 to 15,
Danieli, ukisoma Danieli ile sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka 15,
you see Daniel, he resolved not to defile himself with the royal food.
unamwona Danieli aliamua kwamba hatajitia najisi kwa chakula kile cha ufalme,
And because of that, the anointing fell on them.
na kwa sababu hiyo
There were four of them.
na upako ukawaangukia wote, walikuwa wanne,
And they look healthier and better nourished than other men of Babylon.
wakaonekana wakanona, wakaonekana wenye afya zaidi kuliko wengine wote pale Babeli, kwa sababu ya upako.
Because of anointing. Anointing.
Upako,
Holiness attracts anointing.
utakatifu huvutia upako.
Resolve yourself today
Amua mwenyewe wewe leo kwamba
that you should not defile yourself,
hautajitia najisi
and anointing will be your portion.
na upako utakuwa sehemu yako.
The second way to receive anointing
Njia ya pili ya kupokea upako
is through Jesus Christ.
ni kupitia Bwana Yesu Kristo.
In John 1 verse, First John chapter 2 verse 20.
Katika ile Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 20,
Yes, it says, John 1 chapter 2 verse 20 say, but you have an anointing from the Holy One, and all of you know the truth.
Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 20, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote.
So if we want to receive the anointing,
Kwa hiyo ukitaka kupokea ule upako
we should go to the Holy One. Jesus is the Holy One.
lazima twende kwa yule aliye mtakatifu. Bwana Yesu ndiye mtakatifu.
The Holy One will anoint us,
Yeye aliye mtakatifu ndiye atatupaka sisi mafuta,
will fill us with the anointing, with the power of God, power of the Holy Spirit.
atatujaza na upako, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
Anointing.
Upako.
And the last thing
Na kitu cha mwisho
on how to receive the anointing,
juu ya namna ya kupokea upako,
we receive the anointing from the Holy Spirit.
tunapokea upako kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Please open with me Romans 8 verse 11.
Fungua pamoja na mimi Warumi sura ya 8 mstari wa 11.
Romans 8 verse 11.
Warumi ile sura ya 8 mstari wa 11.
It says,
Unasema
and if the spirit of him who raised Jesus from dead is living in you, he who raised Christ from dead will also give life to your mortal bodies because of his spirit who lives in you.
Warumi ile sura ya 8 mstari wa 11, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
When we give our life to Christ,
Tunapompa Bwana Yesu maisha yetu,
Holy Spirit join us with Christ,
Roho Mtakatifu anatuunganisha sisi na Bwana Yesu ambaye ndiye mtakatifu.
who is the anointed one. As a result, we partake his anointing.
Na kwa matokeo yake sasa tunakuwa sehemu ya ule upako wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Through the Holy Spirit.
Kupitia Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Please, can you open 2 Corinthians 2?
Fungua ile Wakorintho wa pili sura ya 2
Wakorintho wa pili, 2 Corinthians 2, chapter 1, verse 21 through 22.
Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka 22.
Yeah, and 22. Yeah. 2 Corinthians chapter 1, verses 21 through 22. It says, "Now it is God who make both us and you stand firm in Christ. He anointed us. He set his seal of ownership on us and put his spirit in our heart as a deposit, guarantee to what is to come."
Wakorintho ile sura ya pili mstari wa kwanza, Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka wa 22. Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu.
We are anointed
Sisi tumepakwa mafuta na Roho Mtakatifu.
by the Holy Spirit. You are anointed by the Holy Spirit.
Una upako kutokana na Roho Mtakatifu.
In Acts 1 verse 8,
Katika Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 8,
Jesus told his disciples,
Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
"But you will receive power
nanyi mtapokea nguvu
when the Holy Spirit come upon you,
Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu,
and you shall be my witness in Jerusalem, Judea, Samaria, and the uttermost part of the earth."
na mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Yudea, Samaria na mpaka mwisho wa nchi.
So we are anointed by the Holy Spirit.
Kwa hiyo sisi tumeshapakwa mafuta na Roho Mtakatifu.
So if you want to experience anointing,
Kwa hiyo ukitaka kupata huu upako,
to do exploits in this world,
kufanyia Mungu mambo makubwa hapa duniani,
to do exploits in your studies,
kufanya mambo makuu katika masomo yako, katika kazi yako, popote ulipo,
at your workplace, anywhere you are, for your gifting, for your talents.
katika kipawa au karama yako.
I know many youth, they are struggling right now.
Najua vijana wengi tunapata changamoto sasa hivi,
They want to be seen big, like as big people.
wanataka kutambulika kama watu wakubwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You need anointing.
Unahitaji upako,
You need to be filled with the Holy Spirit.
unatakiwa kujazwa na Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is the Holy Spirit
Ni Roho Mtakatifu
that will enable you.
ambaye atakuwezesha.
Amen.
Amen.
To do, that will enable you, that will fill you with the anointing.
Ni Roho Mtakatifu ndio atakayekujaza upako.
Hallelujah.
Haleluya.
So you need the anointing.
Kwa hiyo unahitaji upako,
You need to be filled with the Holy Spirit.
unatakiwa kujazwa na Roho Mtakatifu, na tunakwenda kuomba
And we are going to pray because we want the yoke destroying anointing.
kwa sababu tunautaka ule upako unaovunja nira,
The yoke destroying anointing.
upako unaovunja nira.
Are you ready for yoke destroying anointing?
Uko tayari kwa ajili ya upako huu?
If there is any yoke in your life,
Kama kuna nira yoyote kwenye maisha yako,
any yoke in your life,
kama kuna nira yoyote kwenye maisha yako, leo ndio mwisho.
today, in the end, the yoke destroying anointing,
Ule upako unaovunja nira
it is going to destroy it.
unakwenda kuharibu hiyo nira,
It is going to put it to an end.
inakwenda kuweka mwisho wa hiyo nira.
So please, can you raise to your feet?
Kwa hiyo tafadhali naomba usimame, tunakwenda kuomba.
We are going to pray. Hallelujah. Tarabababasheke. Reke bobobo sendere bababashika. Rebo seke reboboboshika. Rabaseka rababasheka. Rika bababaseka rababashika. If you are here, before you do this, before you pray these prayers, if you are here and you have not given your life to Christ,
Kama uko hapa, kabla hatujaomba maombi haya, kama uko hapa na haujampa Bwana Yesu maisha yako, tafadhali tafadhali punga mkono wako, nyoosha tu mkono wako,
please, can you wave to me? Just wave. Because this anointing will not work on you
kwa sababu upako huu Hautafanya kazi kwako
if you don't have a personal relationship with Christ.
ikiwa hauna mahusiano binafsi na Kristo.
The yoke breaking anointing, it requires a personal relationship with Christ.
Huu upako unaovunja nira unahitaji mahusiano binafsi na Mungu.
So if you want us to pray for you,
Kwa kama unataka tukuombee,
you want to give your life to Christ, please, can you raise your hand?
unatakiwa umpe Bwana Yesu. Tafadhali nyosha mkono wako na tunakwenda kukuombea.
And we are going to pray for you. Just raise your hand.
Nyoosha tu mkono wako, nyoosha mkono wako,
Just raise your hand. Don't be afraid of anyone.
usimwogope mtu yoyote.
Anyone.
Kuna mtu yoyote wa namna hiyo?
Anyone. Hallelujah. If there's such kind of a person, now we are going to pray.
Na kama hamna mtu wa namna hiyo, tunakwenda kuomba sasa.
We are going to pray
Tunakwenda kuomba
for our situations.
kwa ajili ya hali zetu.
There are things that you are going through in your life.
Kuna vitu ambavyo na Mungu anaweza
And He's going to intervene.
na anakwenda kuingilia kati.
He intervened to the Israelites.
Aliingilia kati kwa wana wa Israeli.
He told them that He's going to destroy the yoke,
Aliwaambia kwamba anakwenda kuharibu nira
the yoke of oppression.
ya
And He's here right now.
na yuko hapa sasa hivi.
He is ready to destroy those yokes in your lives.
Uko tayari kuvunja hizo nira kwenye maisha yako?
Yes, through His anointing.
Ndiyo, kupitia upako wake, kupitia upako wake, kupitia upako wake.
Through His anointing. Through His anointing. Father, in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, I thank you for your children, your sons and daughters.
shukuru kwa ajili ya watoto wako.
Father, I thank you for their lives.
Asante kwa ajili ya maisha yao.
I pray, oh Lord, that Father, you fill them with your Holy Spirit.
Ninaomba Bwana kwamba Baba uwajaze na Roho Mtakatifu,
Recharge them, Father.
kawaongeze,
Oh, fill them once more, Holy Spirit, once more, once more.
wajaze tena, wajaze tena, wajaze tena.
I pray for the overflow, overflow.
Ninaomba kwa ajili ya mwagiko, Roho Mtakatifu,
Holy Spirit, you are the one who give us anointing.
wewe ndio unayetupa upako, ndio unayetuwezesha.
You are the one who empower us. Holy Spirit, fill your people, fill your people.
Roho Mtakatifu, jaza watu wako, jaza watu wako.
Just pray, pray, pray for the infilling of the Holy Spirit.
Omba kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
Overflow, overflow, overflow.
Mwagiko, mwagiko.
Holy Spirit is one who is going to bring the anointing over you.
Roho Mtakatifu ndiye ataleta upako ndani yenu.
Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, fill us once more, fill us once more, recharge us, recharge us, fill us once more.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho tujaze, tujaze tena, tuongeze nguvu, tuongeze nguvu.
Rapasekereboshete, ribosakarabashata, rebosekereboshete, rabasekereboshete, ribosekereboshete, rabasekereboshete. Power of Holy Ghost, power of Holy Ghost, power of Holy Ghost. Fill your people, fill your people, fill your people. Reboseke reboshete, rabaseke reboboshita, reboboseke, rababaseke. Power of Holy Ghost, power of Holy Ghost. Rababababaseke, rebosika rababashete, rebosika rabababashita. Power of Holy Ghost, power of Holy Ghost. Fill us once more, fill us once more, fill us once more. We want your anointing, anointing, anointing. Fall over us right now. Anointing, anointing. The yoke-destroying anointing. Fall over me, fall over me, fall over your sons and daughters, fall over your children, fall over your children.
Ukae juu ya watoto wako, upako, upako, upako unaovunja
Anointing, anointing, anointing. The yoke break anointing, the yoke break anointing. Fall over your children, fall over your children, fall over your children. Anointing, anointing, the yoke break anointing. Break the yoke of poverty, break the yoke of suffering, break the yoke of failure, break the yoke of failure, break the yoke of stagnation, break the yoke of stagnation. Anointing, anointing, break, break, break the yoke of stagnation, the yoke of poverty, the yoke of poverty. Break, break the yoke of poverty, the yoke of struggles, the yoke of struggles. Anointing, anointing, the yoke break anointing.
Nira ya mateso,
Break the yokes, the yoke of failure, the yoke of failure, the yoke of vicious cycle.
vunja nira, vunja nira, vunja nira kushindwa
Break it in the mighty name of Jesus. Break it in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu. Vunja katika jina la Yesu.
Anointing, anointing. Fall over your people. Fall in their business.
Juu ya watoto
His anointing. Ondarababasika, yekereboboboseka, yokorobobobosika. In our prayer life, in our prayer life, we call for supernatural. We call for supernatural through anointing, anointing for our fasting, for our prayers, anointing, anointing, anointing for our families, in our children, in everything we are doing. Anointing over your family. You know your family. You know what you are going through in your family. You know what you are going through in your family. You know the struggles in your family. We call upon anointing, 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 anointing in our families, in our families, for the crisis in the family, for the challenges in the family. Lord, we call for your anointing, anointing, Lord, anointing, oh Lord, Reboseke, to take away the yoke of conflict, the yoke of struggles, the yoke of struggles. Oh Lord, you took the yoke of Israelites. You are the same God. We call you this morning, Jehovah, in our family, in our family, the yoke of addiction, addiction, pornography, pornography, masturbation. Oh Lord, the yoke, the yoke, the yoke, the yoke, the yoke. Lord, Reboseka, destroy every yoke, destroy every yoke, the yoke, the yoke. The yoke of LGBT, Father, destroy it, Father, destroy it, in the name of Jesus. Father, destroy it, Father, destroy it, in the name of Jesus. Father, destroy the yoke, destroy the yoke. Oh, Nalababaseke, Yetegerebobobosika. Father, destroy the yoke, Father, destroy the yoke, the yoke of addiction, addiction, Father. Oh, Nalababaseke, the yoke of addiction, oh Father, the drunkenness, oh, Nalababasika, the addiction of cocaine in our family. Oh, Narebobosika, Yopagarabasete, Yetegerebobosika. Destroy your God, destroy your God. Every yoke, every yoke that has been a burden to our family, to our members. Oh God, destroy. Oh Kataba, Reboseke debosho, Ogabaragazete, Ogadabasika dabatege, Ondarabababaseka. The yoke of stagnation in this church, the yoke of stagnation in this church, break, break in the name of Jesus. Ondarababababasika. Reboseke, yeketekesete, yokotabasete, yekarababababaseka. The yoke rebosete kadabaseke, the yoke of stagnation in this church, break. Babasika, okarabababaseka. In the name of Jesus, Father, we thank you because you are God who answered prayer. Father, we have received answers. We have received answers.
Tumepokea majibu, tumepokea majibu.
Yes, you have done it, Jehovah. Mungu wangu umefanya.
Umefanya.
Yes, we thank you. Oh, clap for Jesus, clap for Jesus.
Pigia Bwana
Oh, the yoke has been destroyed. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It is destroyed in the name of Jesus.
Imeharibiwa kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Thank you very much,
Asante sana
man of God,
mtumishi wa Mungu
for that powerful sermon.
kwa mahubiri yenye nguvu.
As we are going to this session,
Tunapokwenda kwenye wakati huu, wakati wa kutoa,
offering session, I welcome DIT.
na wakaribisha timu ya DIT, wana wimbo mmoja.
They have one song. Please come and sing.
Tafadhali karibuni muimbe.
It's a blessing time.
Ni wakati wa kumbariki Mungu, ni wakati wa kutoa sadaka.
It's offering time. Please, you may get an envelope from the ushers.
Tunaweza kupata bahasha kutoka kwa mhudumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us pray for the offering.
Tuombee matoleo.
Our Heavenly Father, we thank you
Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya wakati wa utoaji.
for this session of giving unto you, O Lord.
Wewe
so that your people will extend your kingdom.
ili watu wako wakapate kuongeza ufalme wako.
Bless them when they are preparing to give unto you.
Wabariki wanapojiandaa kukutolea, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. The power of anointing. Hallelujah. Amen. I connect to the anointing of this church. Amen. It's an honor to be right here. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuna wimbo wa zamani tulikuwa tunasema iende mbele injili ya Yesu. Hallelujah. Okay, tuna change kidogo. Hallelujah. Uende mbele upako, uende mbele upako Yesu, uende mbele upako, uende mbele upako Yesu, wabariki upako, wabariki upako Yesu, ndo maana wabariki, ndo maana, ndio maana, ndo maana unaponya upako, unaponya upako Yesu, unaponya upako, waokoa upako Yesu, ndio maana, ndio maana tunasema waokoa, ndio maana, ndo maana, ndo maana una nguvu upako, una nguvu upako Yesu, wainua upako, wafungua upako Yesu, wabariki upako, wabariki, unaponya upako Yesu, unaponya, ndo maana, ndo maana tunawaambia, ndo maana. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tunashukuru sana Pastor kwa ujumbe mzuri wa neno la Mungu. Hallelujah. Kipekee sisi ni wanafunzi wa DIT Fellowship. Amen. Kama tupo naomba tupungiane mikono. Hallelujah. Tumekuja kipekee mahali hapa, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili la Lampshine. They empowered us last year. Amen. Last year they empowered us to shine and we went to shine Dodoma. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda Dodoma tukapeleka injili, tukaachilia upako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaponywa, watu wakafunguliwa, zaidi ya watu 1000 waliokoka. Mshangilie Bwana. Haleluya. Hivyo tumeona ni siku ya pekee leo kushiriki mahali hapa. Asante sana baba, asante sana mama kwa niaba ya kanisa zima. Haleluya. Amen. Tutakuja tena rasmi tukipeleka tena injili kwenye mkoa. Mwaka huu tunatarajia kwenda Mbeya. Haleluya. Haleluya. Lakini kipekee tunawashukuru sana. Mungu awabariki. Amen.
Hallelujah. Hallelujah. You are blessed because you are doing a noble task.
Umebarikiwa kwa sababu unafanya kazi ya heshima.
Hallelujah.
Amen.
Of spreading the gospel of Jesus
Kuisambaza injili ya Yesu kwa mataifa.
to the nation. Hallelujah.
Amen.
So let us stretch our hands toward this offering.
Na tunyoshe mikono yetu kuelekea kwenye kikapu cha sadaka.
Our Heavenly Father, we bless your name.
Baba yetu wa mbinguni, tunalibariki jina lako.
We thank for your people, O Lord.
Tunakushukuru kwa ajili ya watu wako.
They give unto you, O Lord.
ambao wamekutolea kuongeza ufalme wako.
to extend your kingdom. Bless their business, bless their families, bless their studies.
Bariki biashara zao, bariki familia zao, bariki masomo yao na chochote wanachokifanya
And whatever they are doing, O Lord, let it multiply and increase.
kikaongezeke katika jina la Yesu nimeomba, amen.
In the name of Jesus, I pray. Amen. Hallelujah. It is testimony time.
Haleluya. Sasa ni wakati wa shuhuda.
I welcome Sister Jenista is around
Tunamkaribisha dada Jenista
to lead this session of our testimony.
kuongoza wakati huu wa kushuhudia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilitegemea watu wenye matestimony washakimbia hapa kupangana, kupangana, kupangana. Haleluya. Yes, you are warm welcome. Ni muda mzuri wa kumwaibisha shetani. Haleluya. Amen. Karibu. Haleluya. Yes.
Haleluya. Amen. Kila muda kuna jambo la kumshukuru Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kufika mahali hapa, kitu cha kwanza. Haleluya. Amen. Nimefurahi sana kufika mahali hapa. Haleluya. Amen. Lakini jambo nililokuwa namshukuru Mungu siku zote kwenye maisha yangu ni kwamba kitu ninachoomba kinatendeka. Haleluya. Yaani sio jambo la kusimulika kwamba nikimwambia Mungu, Mungu naomba, labda rafiki yangu ameniambia nimuombee anaumwa, nikimwambia Mungu mponye, nimeamka nimemuombea kweli anaponywa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikimwambia Mungu rafiki yangu registration inamsumbua, e Mungu nahitaji mkono wako, swala la registration likamilike. Baada ya siku ngapi ananitumia SMS, mambo yameenda vizuri.
The anointing, the anointing.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa mimi naona yale maandiko kwenye Biblia yapo practical. Yaani kile kitu kinafanyika. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu maisha yangu kwamba nikiomba vitu vinatokea. Amen.
Haleluya, tumshangilie Bwana. Kipindi mwingine anajongea hapa na mimi kwa kweli namshukuru Mungu sana. I say, yani pale ninaposema amenitendea, amen, I really mean it because he has done so much for me. Haleluya. Huyu baba ni mzuri sana. Haleluya. Abide yourself to Christ. Utaona kwa kweli mimi namshukuru Mungu. Yaani ni ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia nipende kumshukuru Mungu. Wiki hii nilikuwa kwenye mfungo. Sasa yupo ndugu yangu mmoja ambaye tulikuwa tunaomba naye, siku moja mchana nikampigia simu. Wakati nampigia simu, kwa kawaida huo muda nilitarajia awe kazini, lakini akaniambia kwamba yupo nyumbani amelala, mgongo unamuuma, anasikia maumivu. Basi tukaanza maombi. Kwa kweli tulifanya maombi na namshukuru Mungu aliweza kupona na aliweza kufunguliwa.
Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa kweli jamani, Mungu wetu anaponya, Mungu wetu anaweza, hakuna lisilowezekana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Amen, nashukuru.
Amina sana, amina sana. Nani mwingine anakwenda kumwaibisha shetani? Oh, haleluya. Yaani leo. Haleluya. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Yule kaka aliyeshuhudia mara ya kwanza naona alivyoongea tu mpaka nikasikia aibu. Bwana Yesu asifiwe. Toka ninakuja nilikuwa najisikia ndani yangu kushuhudia, kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makubwa anayofanya. Amen. Yaani nimemuexperience Mungu kwa viwango vikubwa sana mpaka ninashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani it reached a time siombi, sifanyiki, ninawaza na kitu kinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Mambo makubwa sana Mungu amenitendea. Sasa hivi naweza nikasema hamna kitu ambacho siombi Mungu afanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And last week nilikuwa ninatafuta room, nilikuwa kuna mahali nataka nikae. Na asilimia kubwa sana Maeneo ambayo yako karibu na chuo tunajua shida ya kupata vyumba. Amen. Sasa nilikuwa naitamani chumba mahali fulani, nilikuwa nina specification zangu mwenyewe ambazo ninajua kwamba ninatamani chumba kiwe hivi na hivi, kiwe sehemu fulani. Yani nilikuwa nimejipanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kile chumba ambacho nilikuwa ninakitamani au ninakitaka kilikuwepo na mtu. Kila nikienda kuangalia vyumba kama vile mara madalali wanataka hela sijui nini. Na nakumbuka nikamwambia rafiki yangu mmoja, nikasema mimi nitapata chumba ninachokitaka na hatakuwepo dalali wala sitakuwa na hela ya dalali wala sitafanyaje. Nakumbuka nilimwambia na pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa juzi rafiki yangu yule ambaye alikuwa kwenye kile chumba akaniambia kwamba yeye alikuwa anamaliza kodi, I think ni leo, akaniambia ninamaliza kodi hapa lakini sitaendelea kukaa hapa, narudi nyumbani, nitaanza kutokea nyumbani kuja chuo. Kwa hiyo kama bado hujapata chumba uje uchukue hiki hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Amina. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimefurahi, yani ninatamani. Yes. Amina.
Hallelujah. Mungu anatenda mambo mpaka you cannot, yani hata kuongea unaona unashindwa. Hallelujah. Yeah, hata mimi pia jamani nimshuhudie Mungu sababu hapa pastor atakuwa ananikata jicho ananiangalia. Yeah, yani ilikuwa ni katika situation ambayo siwezi sema, yani kuna mtu alini confuse last week. Ananiambia vitu ambavyo kwa kweli mimi masikio yangu yalikuwa tayari kuvisikia. Lakini sasa ni mtu ambaye ni mkubwa na mheshimu. Alafu si mnajua wale malinchako kwenye familia, wale malichanko, eh? Yaani yeye anazungumza, si mnaelewa? Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni kama vile sina cha kumjibu. Yaani ambacho naona nikimjibu ataridhika, ni kama naogopa nazungumza uongo. Mpaka nikashare with my friend there nake, pastor. Jamani, mbona mimi naona hapa nataka kuzungumza uongo lakini mimi sitaki. Lakini nikaamka asubuhi, yani nikasema Mungu wewe tu ingilia kati. Yaani leo ndo kabisa sijazungumza na pastor. Sitaki hata anipigie simu. Hallelujah. Guess what? Hadi leo sijaona simu yake. Hallelujah. Mimi binafsi namshukuru Mungu sana. Naona hata asinipigie kabisa. Kwa sababu ni kitu ambako kitaendelea kuniconfuse. Lakini Mungu mpaka sasa hivi kashaingilia kati. Hallelujah. Sifa na utukufu ni kwa Bwana. Yeah. Mwingine wa mwisho wa mwisho wa mwisho ambao tumeminspire. Unajua ukishuhudia unaminspire mtu. Karibu Eze.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nashukuru wana DAT wote kuja. Nashukuru. Ninachoshuhudia ni kwamba namshukuru Mungu nikiwa mwaka mpya. Ni kama wenzangu tu anasema, ninachokiomba Mungu huwa anafanya. Hakuna ambacho anaombaga Mungu afu asifanye. Na always huwa anasema mimi ni wa aina gani au nina thamani ya aina gani. Nilimwambia Mungu mwaka mpya, mwaka uliotoka nilimwomba Mungu nipate vitu viwili na vyote nikapata. Na nikasema sasa huu mwaka siwezi kuvuka sijafanya kitu fulani. Of course financially nilikuwa niko vibaya, lakini Mungu hakuweza kunitupa. Nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa graduation, pia nikawa kama kamati ya mission nipo, nikawa nasema sina hela na nina mipango yangu mimi, lakini Mungu hajanitupa. Mpango wangu nimefanya, na mchango wa mission nimetoa, na mchango wa graduation nimetoa, kila kitu nimefanya. Nashukuru Mungu sasa nimenunua kiwanja na mimi.
Sifa na utukufu ni kwa Bwana. Hallelujah. Simama kidogo mshangilie Bwana juu ya shuhuda hizi. Mwambie Mungu tunakushukuru. Baba wewe watosha. Mshangilie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Oh, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, this language is it. Okay, praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
First of all, we thank you all for coming.
Kwanza kabisa tunawashukuru wote kwa kuja.
You are a blessing to us,
Ninyi ni baraka kwetu
and we love you so much.
na tunawapenda sana.
And we are so grateful that God has brought you to our home here.
Na tuna shukrani sana Mungu amewaleta hapa nyumbani kwetu.
We welcome you to make it your first home,
Tunawakaribisha kufanya mahali hapa kuwa nyumbani kwenu.
your second home,
Nyumbani kwenu kwa kwanza, kwa pili
and your first home again.
na kwa kwanza tena.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen. We would like to invite our first-time visitors.
Napenda kuwakaribisha wageni wetu wa mara ya kwanza.
I ask you to wave your hands towards us so we acknowledge you that you are here. If this is your first time to be here, kindly wave your hand.
Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali punga mkono.
Hallelujah. Can we ask you to stand on your 2 feet, please? Just please stand up.
Tafadhali unaweza kusimama kwa miguu yako miwili.
We want to know you better.
Nataka kukufahamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Clap for them.
Wapigie makofi.
Lampshine Church clap. God has given us wonderful guests. You stand up and welcome them.
Naomba tuwakaribishe.
You know how we welcome them with a big smile. Same-sex hugs as well. So much for coming.
Mungu awabariki sana kwa kuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Now that you're here,
Na kwa sababu uko hapa sasa,
we want you to know us better.
tunatamani utufahamu vizuri.
Amen.
Amen.
Lampshine Church is the biggest church, youngest in town. Amen.
Lampshine ni kanisa kubwa sana hapa Dar es Salaam.
We have started in May 2022,
Tulianza mwaka jana mwezi wa 5
and we are growing like never before.
na tunakuwa kwa namna mpekee.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we invite you to be part of it.
Na tunakualika uwe sehemu ya kanisa letu.
Amen. Our theme for our church is that we are empowered to
Shine.
Lampshiners, we are empowered to.
Shine.
Yes, we are empowered to shine. We shine everywhere we are. In our school we shine, at home we shine, in families we shine.
Tunawezeshwa. Amen. Tunawezeshwa Amen.
And where do we get empowered?
Tunawezeshwa
At Lampshine Church. Hallelujah.
Amen. Haleluya.
Our vision,
Maono yetu
to raise spirit-filled role models.
kuibua watu wa mfano ambao wamejazwa Roho Mtakatifu.
They are not just a model, but a spirit-filled one. Hallelujah.
Na sio tu mtu wa mfano, lakini mtu wa mfano aliyejaa Roho Mtakatifu.
We empower and equip individuals to stand out in the marketplace.
Tunawawezesha na kuwapa mbinu watu kuweza kuwa tofauti huku duniani.
Amen. We have our core values.
Tuna misingi yetu mikuu.
We believe in love, love of Christ, love for others.
Tunaamini katika upendo, upendo kwa Kristo na upendo kwa wengine.
We have faith,
Tunayo msingi mwingine ni imani,
faith that moves mountains.
imani inayohamisha milima.
Amen.
Amen.
We believe in discipleships.
Tunaamini katika wanafunzi,
We mean we are teachable.
kwamba sisi tunafundishika, tunajifunza kutoka kwa Bwana Yesu, kutoka kwa Roho Mtakatifu
We learn from Jesus, from the Holy Spirit, and the servants of men and women of God.
na kutoka kwa watumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
We believe in excellence.
Tunaamini katika ubora,
No substandards.
Chini.
Hallelujah.
Haleluya.
Walk in excellence.
Tunatembea katika ubora.
And last but not least,
Na mwisho, lakini sio kwa ubora au muhimu,
umuhimu, integrity.
uadilifu.
Hallelujah.
Amen.
Our Sunday service starts at 10 a.m.
Ibada zetu zinaanza saa 4 kamili asubuhi.
That's our main service.
Hiyo ndio ibada yetu kuu.
But morning there's prayers at 8 a.m.
Lakini pia asubuhi tunaanza na maombi saa 2 kamili.
We invite you to join.
Tunakualika kuungana nasi,
It will build up your prayer muscle.
itaongeza msuli wako wa maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
At 8:30 we start our discipleship class.
Na pale saa 2:30 inapofika tunaanza darasa letu la wanafunzi,
Yeah, that's where we get teachable.
na hapo ndipo tunafundishika, tunajengwa.
You're built up. So you're very welcome. You're very welcome.
Karibuni sana.
Kids Church, hallelujah.
Na kanisa la watoto, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la watoto.
Praise God for Kids Church. Praise God for the teachers.
Bwana asifiwe kwa walimu.
We have a wonderful kids church here at Lampshine Church.
Tuna kanisa zuri sana kwa ajili ya watoto hapa Lampshine.
Beautiful program.
Program nzuri sana.
So we welcome your kids. If you have neighbors that have kids, bring them to church.
Kwa hiyo tunakaribisha watoto wenu, lakini pia kama una jirani wana watoto basi unaweza ukawakaribisha waje hapa.
And you never know, through the kids, the parents may also come to church. Hallelujah.
Na huwezi kujua, pengine kupitia watoto wazazi nao wanaweza wakaja kanisani.
Yeah, we are looking for teachers that will also continue to volunteer for the class,
Pia tunatafuta walimu ambao wataendelea kujitolea kwa ajili ya kuwafundisha watoto hawa,
because we want to invest a lot into our children.
kwa sababu tunataka kuwekeza sana kwa watoto wetu.
Not only are they the future generation,
Lakini sio kwa sababu tu ni wao ni kizazi kijacho,
but they're upcoming men and women of God.
lakini pia ni wanaume na wanawake wa Mungu ambao wanainuka.
Hallelujah. I'm very excited about this one. It's our professional and business talk event. Hallelujah. Let's clap for Jesus.
Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi.
This professional business talk event
Tuna event kwa ajili ya wanataaluma na wafanyabiashara.
will take place on Friday, this coming Friday,
Itakuwa Ijumaa hii inayokuja
at 5:30 p.m.
kuanzia saa 11:30 jioni
Onomo Hotel,
pale Onomo Hoteli
which was the former Ramada Hotel City Center.
ambayo zamani ilikuwa inaitwa Ramada Hoteli pale mjini kati.
Hallelujah. You're all welcome. You're all professionals, and I invite other professionals. Amen.
Mnakaribishwa wote, nyinyi wote ni wanataaluma, alikeni wanataaluma wengine pia.
Make your schedule free for 5:30 Friday, the 24th.
Weka ratiba yako vizuri, iwe wazi kwa siku ya tarehe 24 kuanzia saa 11:30 jioni.
Okay, we would also like to invite volunteers in different sectors of the church department.
Pia tungependa kukaribisha watu watakaojitolea katika idara mbalimbali kanisani.
We require some people in the ushering department,
Tunahitaji watu kwenye idara ya hudumu,
media department,
kwenye idara ya mawasiliano, kwenye idara ya kanisa la watoto
kids church, and so many other places.
na idara nyingine nyingi.
So if you are here and don't even know where you belong,
Na kama uko hapa na hujui ni wapi una fit
or you have been called,
au umeitwa,
we have our pastors who will love to meet you.
kuna wachungaji wetu ambao wangefurahi kuonana na wewe.
And when you talk to them, they will know where you fix, they will to fix you.
Ukizungumza nao wataona ni wapi utafaa kwa ajili ya utumishi.
So let that not be an excuse.
Kwa hiyo isiwe sababu kwa nini kwamba hujui unafaa wapi.
Yeah, the Bible says that the harvest is many, but the laborers are few.
Neno la Mungu linasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
The laborers is me and you.
Watendakazi ni mimi na wewe.
So refuse to just warm the bench.
Kwa hiyo kataa kupasha joto kiti.
Walk in the kingdom of God.
Fanya kazi katika ufalme wa Mungu.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why is it so quiet? Walk in the kingdom of God. Hallelujah.
Mbona kimya sana? Fanya Kazi kwenye ufalme wa Mungu.
Amen. Women Fellowship. Can I have shouts from the women? Hallelujah. Every Tuesday of the week, we meet at Makumbusho Chaurembo Street.
Tuna fellowship ya wanawake na tunakutana kila Jumanne kuanzia saa 11:30 mtaa wa Chaurembo, nyuma ya stendi ya Makumbusho.
So you're welcome to join us.
Kwa wanawake mnakaribishwa kuungana na sisi.
As long as you're a woman,
Ili mradi wewe ni mwanamke.
that's a place to be on a Tuesday.
Hiyo ni sehemu ya kuwepo siku ya Jumanne.
Amen.
Amen.
Hallelujah. I also invite you for our morning prayers
Pia nakukaribisha kwa ajili ya maombi yetu ya asubuhi kila siku
at 4 a.m. in the morning
kuanzia saa 10 asubuhi
through WhatsApp group.
kupitia grupu letu wa WhatsApp.
If you would like to join us, you can see one of the ushers, the pastors, and they'll join you in the group for prayers.
Na kama unatamani kujiunga na hilo grupu, utamwona mchungaji au mhudumu au kiongozi yoyote.
I can assure you,
Ninakuhakikishia
there is nobody
hakuna mtu
who attended these prayers
ambaye amehudhuria maombi haya
who does not have a testimony.
ambaye hana ushuhuda.
Amen.
Amen.
So you come join us, you will have a testimony.
Kwa hiyo ungana pamoja na sisi na utakuwa na ushuhuda.
Things will turn around for you.
Mambo yatabadilika kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you're going through any trials, temptations,
Kama unapitia majaribu au changamoto yoyote,
don't go with it by yourself.
usinyamaze nayo kimya.
Talk to our pastors.
Zungumza na wachungaji,
They would like to hear from you and pray with you.
wangependa kusikia kutoka kwako, lakini pia wakuombee.
And as the Bible says, when somebody asks you, you find the Lord to be easier on you.
Kama Biblia inavyosema, ukimwambia mtu mzigo unapungua.
Hallelujah.
Haleluya.
And today is our 14th day of fasting,
Leo ni siku yetu ya 14 ya mfungo,
going towards 60,
tukielekea ile siku ya 60.
adding with the previous 40.
Tumemaliza zile 40 za kwanza,
So we are about 100 days. Hallelujah.
kwa hiyo tunaelekea 100.
I will encourage you to keep on pushing.
Naomba nikutie moyo uendelee kujitia nguvu, usikate tamaa.
Don't give up. Where we are coming from is very far
Tulipotokea ni mbali
than where we are heading.
kuliko kule tunakoelekea.
Hallelujah. Breakthroughs are on the way.
Mipenyo iko njiani, endelea kujitia nguvu.
So keep on pushing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Swallowship Ministry. Hallelujah.
Huduma yetu ya vitafunwa.
Do you know what swallowship means?
Unajua fellowship inamaanisha nini?
Food.
Sauce.
Yes. So we will share after service for those who are not fasting. Let me remind you that there will be a swallowship for those who are not fasting. Yeah. So for you who is fasting, pray for them. Hallelujah.
Tutakuwa na hiyo huduma baada ya ibada kwa wale ambao hawajafunga. Msisitizo ni kwa ajili ya wale ambao hawajafunga. Waliofunga sisi tutawaombea tu.
Amen. I would also encourage you to continue giving for the Lord, for the work of God.
Pia nakutia moyo uendelee kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Our Lord loves cheerful givers.
Mungu wetu anapenda watu wanaotoa kwa uchangamfu,
And when you give, it shall come back to you.
na unapotoa anasema itakurudia pia.
The Bible says in the same measure.
Na Biblia inasema kwa kipimo kile kile.
Same measure pressed together. Yeah. In the same measure, let's leave it there. Hallelujah.
Haleluya.
Yeah, for this month we require to raise up to 1.9 million.
Kwa mwezi huu tutatakiwa kukusanya kiasi cha 1,900,000,
But that's too little for our God. Hallelujah.
lakini hiyo ni ndogo sana kwa Mungu wetu, tunamwamini.
We trust in Him. Amen. Yeah, this is a very small figure.
Amen.
So if we raise more, that will be better. Hallelujah.
Kwa hiyo ukikusanya zaidi itakuwa vizuri.
So, yeah, give it for the Lord and God will bless
Toa kwa ajili ya Mungu na Mungu atakubariki.
you. We also have home cell.
Pia tuna ibada za nyumbani.
Hallelujah.
Home cell happens, right now we have one home cell at Linda's sister's house. It's Sister Linda's house,
Tuna ibada ya nyumbani kwa eneo moja, nyumbani kwa dada Linda,
which is at Mazengo Street,
ambayo ni mtaa wa Mazengo,
number 21.
nyumba namba 21.
And I am Sister Linda, so you're welcome.
Na huyu ndio dada Linda, karibu sana.
Yeah, just come and join me at my home. I would love to have you. It's every Thursday.
Ni kila Alhamis,
And today I've seen a lot of the people from DIT.
na leo nimeona watu wengi kutoka DIT.
And we are neighbors.
Na sisi ni majirani.
So I would love to see you there. Hallelujah.
Nitafurahi kukuona.
You're welcome.
Karibuni sana.
This marks the end of our... Oh, hey, this was Men's Fellowship. Sorry, oh. I'm very sorry.
Fellowship ya wanaume.
I was forgetting Men's Fellowship.
Ibada ya wanaume
The Men's Fellowship is every Wednesday at 6
inafanyika kila Jumatano.
p.m. There is a nice restaurant called Avila.
Hilo.
Avila restaurant just nearby here. So if you are a man, you should come.
Na inafanyika kila Alhamis kuanzia saa 12 jioni.
Every Wednesday.
Samahani, kila Jumatano kuanzia saa 12 jioni kwenye mgahawa unaitwa Ville, uko hapo karibu na makumbusho kwenye mataa.
Hallelujah. Yeah, so don't miss.
Kwa kama ni mwanaume tafadhali usikose.
You will learn a lot of things.
Utajifunza vitu vingi.
Sorry to say, a lot of women have been empowered, right?
Samahani kwa kusema hili, lakini wanawake wengi wanawezeshwa,
But there are few men who are being empowered.
lakini wanaume wachache wanawezeshwa.
So this is the time where you share and build your muscle very well.
Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kushirikishana na kujenga misuli
So we have strong men in Christ.
ili tuwe na wanaume ambao ni imara ndani ya Kristo.
Amen. Okay, so this is the end of our announcement. I will invite all the newcomers to stay and to meet our pastors after church, so don't run away. They would like to meet you. But before I leave, we have very special guests. I know they introduced themselves a little bit, but I will invite our pastor to come and introduce them thoroughly to us. Amen. Karibu, Pastor.
Na tumefika mwisho wa matangazo yetu, na ningependa kuwakaribisha wageni wetu wasiondoke baada ya ibada, waonane na wachungaji. Na tuna karibu pastor.
Amen. Hallelujah. Thank you so much, Sister Linda. Please, can you clap for her?
Pigie makofi.
Amen. God bless you so much. I would like to recognize especially our guests from DIT.
Ningependa kuwatambua wageni wetu kutoka DIT.
God bless you so much for coming. God bless you so much.
Mungu awabariki.
We are excited. It's a pleasure to have you this morning.
Tuna furaha.
God bless you abundantly.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
I thank you, my sister. You already gave us, she already gave us a word.
Asante ndugu yangu ambaye tayari alitupa neno.
Is there anyone who would like to speak from DIT?
Kuna yeyote angependa kuzungumza kutoka DIT?
Please clap for her.
Tafadhali mpigie makofi.
Hallelujah. Amen. Kama as we have introduced ourselves earlier.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyojitambulisha hapo awali, sisi ni wanafunzi wa DIT.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu maalum, tumekuja hapa tuwashukuru. Mwaka jana kanisa letu la Lampshine walitushika mkono kwa hali na mali. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda kufanya uinjilisti mkoa wa Dodoma. Haleluya. Kwa kweli mmebarikiwa. Haleluya. Mmebarikiwa sana, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Hatuna maneno mengi zaidi ya kusema asante.
Amen.
God bless you so much, DIT. Do you remember the 10 lepers?
Mungu awabariki sana DIT. Na wakumbuka wale wakoma 10, mmoja tu
Only one get back to give thanks.
alirudi kutoa shukrani zake.
So God bless you so much for your gratitude heart.
Mungu awabariki kwa moyo wenu wa shukrani.
Amen. You are blessed.
Mmebarikiwa.
I want to emphasize on professional and business talk.
Nataka kutoa msisitizo juu ya event yetu ya wanataaluma na wafanyabiashara.
It will be on Friday, the coming week, on 24th,
Itakuwa siku ya Ijumaa tarehe 24
from 5:30 p.m.
kuanzia saa 11:30 jioni.
We have several panelists.
Tunao wazungumzaji.
We have Pastor Gideon Ligate who is also a CEO of Orbit Securities.
Tunaye mchungaji Gideon Ligate ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Orbit Securities.
We also have Martha Saranga. She's an international journalist.
Tunaye pia Martha Saranga ambaye ni mwanahabari wa kimataifa.
She's now with BBC,
Sasa anafanya kazi na BBC,
but she has been to other several international radios.
lakini pia amefanya kazi na redio mbalimbali za kimataifa.
So it will be a great event.
Kwa hiyo itakuwa ni event nzuri.
And there is one businessman will appear there. I'm not sure. Many people may appear there that you don't see, that will not appear in the poster, maybe.
Na kuna mfanyabiashara mmoja anaweza akaja, na watu wengi wanaweza wakaja ambao hawaonekani kwenye ile tangazo letu.
So make sure you are there.
Kwa hakikisha haukosi.
And invite other people, professionals, business owner, people who are interested to be into business, people who want to be, who are in transition in the cause of professionals, professionalism.
Waalike watu wengine ambao wanafanya biashara na wale ambao kwenye kipindi cha mpito kuelekea kwenye wanataaluma.
Yes, it will be a great event.
Itakuwa ni event.
Je, leo umekula? Tukumbuke kuna waliofunga.